Dasa.
Hivi Swaga, siku hizi umeanza kukuja hata pasina hata kunisalimu mimi. Nimefanya nini rafiki?
Ah, Dasa usijali. Maana tu yale ni mambo tu ya ujana, unajua? Inaumbea tena umbea moto moto. Upo nyonyo.
Niambie mimi ninavyokujua wewe huu unaletea umbea, niambie mami.
Sikiliza. Yule Mary eti ameachana na mambo eti ya kujitongozea wanaume, kafika nyumbani kwa Amina, niko pale. Eti anatueleza alimtongoza mwanaume akageuka mwanamke.
Unasema nini? Hivi yule Mary na tabia zake mbovu? Afadhali hata amemkuta, maana yule Mary mimi ninavyomjua ana tabia mbaya
tena sana.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja hivi.
Ehe.
Kuna mwana mmoja hivi eti anaitwa Nzandu.
Ehe, nafahamu.
Alikuja kunitongoza mimi eti Adasa, mimi nakupenda. Nikwambie mama, mimi nilimpandisha nikamsha nikamwona kwa hafai, maana yeye mwenyewe sio saizi yangu.
Kwanza yule hana kila kitu, hana stage, pesa hana, atakufanya nini?
Unavyomtazama yule ananifaa mimi Adasa?
Hapo hakufai wewe.
Anikome.
Mupe maneno maana mushushe kuwa yeye si kitu katika dunia hii.
Unajua nini Swaga? Mimi nilikuwa najiandaa tu, nilikuja kusalimu ili mradi tu nijielekeze mjini. Mimi naondoka na kuacha.
Lakini mimi pia nipo tayari tuelekee huko sote.
Njoo tuondoke pamoja.
Tiz Khalifa. Hivi unajua kuwa enzi zile tulipokuwa nao Dubai?
Yes bro.
Ilikuwa poa, ilikuwa poa sana.
Nakupata.
Maana tulikuwa tunafanya mambo. Kwanza huyo demu wangu mzungu ambaye alikuwa Muhindi, ulimwacha tu yupo kule ama ulikuja naye?
Acha hisia zako za bangi kijana.
Ah ah, wewe.
Yaani naona kazi na kupanda ndugu yangu.
No. Kwanza fanya hivi. Kuanzia sasa tongoza wanawake.
Nadhani hujanisahau. Nimekuja kukupa onyo kuhusu Amos, sawa?
Hamuna hata aibu kabisa kweli. Hamuna aibu. Maana hiyo siku ningefariki ningeua nani? Niliwaamini sana, nilizani kuwa nyinyi wa rafiki bora, lakini mlitilia katika ndani yangu sumu kabisa kweli.
Bro, sisi tulitaka kufunza ya kwamba uchoyo sio nzuri. So, wewe unataka kutuzingua kama watoto wadogo wadogo.
Wewe unataka kutupondea muda bro.
Shikamoo tena.
Marhaba.
Nimekuwa nakuulizia ulizia ndo wamenielekeza hapa.
Nani kakuelekeza hapa?
Ni watu tu niliwakuta huko barabarani. Nimekuja kukuomba msamaha kwa mambo yaliyotokea. Maana nimekuja kugundua kuwa nimefanya vibaya sana. Naomba unisamehe.
Kama ni upande wa kuomba usamaha, hapo utakuwa kabisa hujakosea. Utakuwa ndo unaendea kabisa kwenye fikra za kiutu mzima. Unanielewa? Kwa sababu hali ambayo ulikuwa ukiishi huku mtaani kabisa yanaletea kila mtu hofu. Yaani kila mtu wote afurahie na hali ambayo ulikuwa ukipitika na huko.
Nimejitambua sana. Basi naomba iwe tu sawa, msamehe tu.
Bila shaka mimi toka tu hiyo siku hapa nyuma mimi niliyafuta yote.
Kweli.
Kwa sababu mimi sikuwake na mazoea ya kusema eti kwamba ndabaki na vitu kwenye kichwa vipuuzi, vitu vya upuuzi puuzi kama hivyo. Nilisamee mara moja hapo hapo.
Nahitaji mashauri kutoka kwako.
Shauri. Kwa upande wa shauri kabisa utakuwa unatafuta kitu kizuri sana. Kwa sababu sisi kama tuko hivi leo kwa sababu tulikuwa tukisikia shauri ya watu wazima. Shauri ambayo naweza kukupea jinsi ulivyo pale, wewe ni mwanamke mzuri sana tena sana. Lakini hali ambayo ulikuwa ukiyapitiliza huku ilikuwa hali ambayo kabisa sio halali. Lakini ukitaka kuishi vizuri sana na kuishi maisha ambayo watu wanapenda na wakikutazama njiani wanafurahia, kuwa mtu wa kufikiria na kuchunguza wapi unaenda na wapi unatoka.
Nashukuru sana.
Sio kutembea huku kwenye mabarabara, huku kwenye vijana kupita pita, yale mambo ambayo ulikuwa ukifanya acha kabisa.
Kabisa naelewa sana.
Yote yale.
Nakushukuru Mananasi.
Nashukuru pia.
Haya, naondoka.
Okay.
Lakini Amos, wewe vipi bwana? Sikiza kwanza, sikiza.
Usimshike. Ishia hapo hapo.
Alex, tumsaidie Amos.
Sawa. Nenda huko.
Oyo.
Utafinywa.
Ningetaka ufunge lile domo lako. Tumpeleke hospitali.
We utafinywa. Utafinywa.
Tumpeleke kwanza.
Utampiga huyu eh? Utapigwa.
Sijakuta kwanza.
Atapigwa huyu. Utapigwa huyu.
Alex, kwa nini hivyo? Tumpeleke hospitali.
We.
Kwanza tumpeleke hospitali.
Niache.
Shoga, umeenda wapi siku hizi?
Salama rafiki yangu. Ah, niko nyumbani tu.
Umesikia?
Nini tena?
Hapa kwenye mtaa wetu mauzauza yamezidi shoga, mara hiki mara kile, watu wamechizika. Mimi naondoka, nahisi hofu.
Unaondoka?
Nilikuja tu kuaga, mimi naondoka.
Unaelekea wapi sasa?
Mimi naenda huko kijijini kwa bibi.
Kijijini? Tena kwa bibi?
Yeah. Ndiyo.
Mimi hapa siwezi kuondoka rafiki yangu, nitabaki hapa hapa tu, siwezi kuondoka.
Sawa shoga, mimi naenda nikajiandae.
Sawa rafiki yangu.
Haya.
Tumekuja ili tusaidie mgonjwa, tunakuja tusaidie. Haki ya Mungu aeleweke, haki ya Mungu walai.
We, unaniumiza. Nakupiga. Utafinywa kifu.
Dada, utusaidie, ni mgonjwa samahani. Muelewe mganga.
Talilalila. Mimi nina dawa. Mimi nina nguvu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikanishinda. Sawa.
Bwana we tuko wapi hapa? Ona nizingua nitakufinya.
Mganga, fanya kazi yako baba.
Kijana, ninaweza nikakufanyia tambiko ambayo hutokuja kupokea katika maisha yako. Unaweza kuniletea mtu kama na huyu hajavua viatu?
Alex, Alex, samahani, jiheshimu bwana, jiheshimu Alex, Alex.
Hivi unadhani hapa kwangu?
Naona mnacheza na hisia za wazee. Huyu mtu mchukue na mtoke muende. Nendeni, tokeni hapa. Naanza kuongea na wazee. Kuna vitu ambavyo siwezi nikavitatua mwenyewe. Harakisheni! Umbwa. Itabe! Talilalila, talilalila, talilalila.
Vipi mashoga zangu?
Ni salama.
Salama.
Mpo sawa?
Tuko sawa.
Unajua mi nimekuja kuwaomba tu msamaha, maana nilivyofanya si poa.
Mary, hamuna cha samahani.
Nimekuja kugundua kuwa ukitafuta mbali utakipata chumbani mwako, ila mimi kabisa nataka turudiane mashoga zangu
Kama umetambua kuwa vitu ambavyo ulifanya si sahihi, hapo ni sawa. Lakini mi tu kama shauri nitakuambia kitu kimoja. Usiwahi wao usitamani kumula usimlisha.
kabisa. Nashukuru sana, nashukuru kwa ushauri
Na kitu kyangu kingine ambacho mimi naweza nikaongeza tu ni kama vile shauri. Unajua nini Mary? Huu ujana husababisha mtu anafanya mambo hayaeleweki. Na suluhisho tu moja ni kujielekeza kanisani, maana wao ndo wana suluhu za kila kitu.
kabisa ka dada yangu, maana mi ameniokoa kweli. Mimi nashukuru kwa ushauri wenu.
Haya.
Haya basi, naondoka.
Asante.
Daliralira, daliralira. Daliralira, karibu. Matumo. Daliralira, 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 daliralira. Karibu. Daliralira, daliralira, daliralira. Yeah, okay, atsamie. Afadhali umejileta mwenyewe. Afadhali umejileta mwenyewe. Nilikuwa nimekutafuta muda mwingi sana. Talilalila, talilalila. Kabla nikuchukue, kabla nikutumizie, anza kuongea neno moja. Ni muda mwingi nilikutafuta.
Sikiliza nikwambie mganga, nimekujia kitu kimoja, ni kama onyo la mwisho. Ukiendelea kufuatilia yale mambo na kutaka kumsaidia yule kijana utajutia.
Tatia kwanza. Ulipofariki ni leo. Wazee. Mimi sitikage kufeli. Ulipofariki siku yako ni leo. Ulipofariki ni leo. Ulipofariki ni
Na kukanya kwa mara ya mwisho, naondoka. Nikirudi mara ya pili utatambua kuwa mimi ndo Rose Makeba.
Naita wazee. Nda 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 nda. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho kukanyaga hapa.
Nimekuja ghafla hivi tu kuja kutazama.
Kweli mimi niko tu.
Amos haeleweki. Haeleweki kabisa. Yaani mimi nimeshindwa kuelewa.
Unaona Amos, gisi mimi nimefikiria. Amos ni kama amechanganyikiwa kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye amekuja kuniletea hizo habari. Na ikanieleza tu Amos haeleweki. Yaani gisi mimi nimeona atakuwa amepata ugonjwa wa kichwa.
Amos tumeamua hata kumbeba tumpeleka kwa mganga. Kufika kwa mganga, mganga mwenyewe anasema kwamba msiwahi fika hapo tena, ametukimbiza.
Hapo ndo mlikosea sasa. Mtu kama nao si mtu wa kupeleka kwa waganga.
Tulifikiria kwamba tunamsaidia.
Unampeleka kwa mganga ili iweje? Waganga wale ni watu ambao yani mimi siamini watu kama na wale. Mtu kama na huyu ni mtu wa kupeleka kwa mapasta kanisani, wanamwombea, sio kwa waganga bwana.
Mapasta?
Hey. Ha?
Sasa basi nakuponda muda, twende mara moja kwa sababu nimemwacha hata nyumbani, nimemwacha nyumbani.
Amos ni ndugu yetu, tena ni rafiki yetu sana, labda tumsaidie. Kama umemwacha nyumbani, tuwahi huko.